Na mtazamaji, huku haya yakijiri, viongozi wa upinzani nao wamemkashifu wanachokitaja kama utumizi mbaya wa asasi za serikali na mali ya umma kwenye kampeni za chaguzi ndogo zilizokamilika.
Na wakihudhuria mazishi ya mama yake seneta wa zamani wa Embu Lenny Kivuti, viongozi hao wamesema chaguzi ndogo zilikumbwa na ukiukaji mkubwa wa sheria za uchaguzi na katiba na kuonya kuwa mienendo hiyo ama utalipeleka taifa pabaya.
Ile vita tumepigana huku, ti watu wanazurura. Ward ni village, ni village mbili, unaweza kutembea ward hivi mara tatu kwa siku moja. Watu wanaingia huko na mandege na kishindo na madoido and arrogance, kutoa pesa, kujigamba, kusema sisi ndio serikali, hakuna kitu mtafanya na mambo kama hayo. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power, an incredible misuse of public resources, an arrogance that has not been seen recently from government.
So hatutasimama maovu yakifanywa. You know? Blatant violation of not just the laws governing elections, but the supreme law of the land, the Constitution. Why would the Constitution provide that voting shall be by secret ballot? And nobody wants to follow that.